Kuelekea mchezo wa kesho, Young Africans akimkaribisha Dodoma Jiji Football Club walimaadhabibu kutokea kule makao makuu ya nchi Dodoma, katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi majira saa 1 kamili za usiku. Yupo hapa kocha Francis Baraza atakwenda kuzungumza nasi kuelekea mchezo huo, maandalizi yao yapoje kuelekea katika mchezo huo, hali ya kikosi mpaka hivi sasa, na pia namna ambavyo anaitazama Young Africans, yeye anaichukulia kama timu ya namna gani, usajili waliofanya Dodoma pamoja na Young Africans kwa ujumla. Lakini kubwa zaidi, kocha Francis Baraza anaionaje ligi kuu ya NBC mara baada ya kurejea? Kumbuka alipita baadhi ya vilabu kwenye ligi yetu ikiwemo Biashara United ya kule Mara, lakini pia Wanankurukumbi Kagera Sukari. Huyu ndiye ambaye aliwatoa baadhi ya nyota akiwemo Novatus Dismas Miroshi pamoja na Dennis Nkane ambao hivi sasa tunashuhudia ubora wao. Karibu tumsikilize na lipi la kutuambia jioni hii.
Maana ukiangalia vijana ambao nao na ligi ambapo unaangalia saizi, naweza sema huwa mimi kila mara husema kuwa Tanzania League is one of the best league in East Africa, one of the best. Ukiangalia katika zile tano bora ukiweka utapata Tanzania iko ndani. So ni ligi nzuri na imepanda juu, imepanda kiwango cha juu sana, yani imekuja kwa haraka sana. Miaka ya nyuma hapo ilikuwa ni Kenya ligi yetu ilikuwa juu, lakini sasa hizi naweza sema kuwa Tanzania imeshoot sana. So kila mchezaji unapata wa West Africa country every, yani kwa Afrika wachezaji wengi wanataka kuja kucheza ligi ya Tanzania. So kile nitasema Yanga, Simba na Azam, ukiangalia nani Singida United, ukiangalia na Namungo walifanya ligi yetu, kila mtu alipenda kucheza ndani ya ligi hii na walimu wengi walitaka kufundisha Tanzania. So inatupa njia rahisi sisi kama makocha. Na jambo lingine ambalo tutasema kuwa ligi imekuwa ligi bora na imekuwa ligi ngumu, inapanda kila step. Utapata step ya kwanza mwaka ule nimeingia, na saizi ukiangalia as a two different things, unapata ligi imeshoot na imekuwa na ushindani. So mimi kwa upande wangu nasema kuwa niko kwa ligi bora katika Afrika na nitajitahidi niwezavyo kuwa niweke Dodoma sehemu nzuri.
Mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambaye ametoka kudondosha alama 2 kule Kaitaba dhidi ya Kagera Sukari. Kwako maandalizi yakoje jioni hii kuelekea katika mchezo huo na wachezaji wana hali gani?
Maandalizi mazuri, so far so good. Tukijaribu kuangalia vijana kuanzia wiki tulicheza mechi ya mwisho na EF, nikawapatia likizo kidogo kama off baada ya kupisha mashindano ya Cup of Nation, na nafikiri tulirudi wiki mbili, wiki tatu zilizopita. So far nikijaribu kuangalia, niliangalia mwanzo ilikuwa ni fitness level ya wachezaji ilikuwa chini. Ndipo manake nilivyokuja mechi ya kwanza ilikuwa ni EF na akapata ushindi wa goli 1. Nilijaribu kuangalia timu kwa ujumla mwanzo kuangalia, manake dirisha dogo pia ilikuwa ndio linafunguliwa na ilikuwa na mtihani ambapo uangalie mchezaji gani utabaki naye na mchezaji gani utabaki naye na mchezaji gani utawachia, na haikuwa lazima. Ndio maanake nikafanya maingizo manne, nikawaachilia wachezaji watatu, niliwaachilia watatu nikapata wanne. So kwanza nilijaribu fitness level yao, niliona walikuwa chini, wengi walikuwa wameongeza mwili, inakuonyesha kuwa mazoezi yalikuwa sio yale ya kufanya vijana wawe sawa kabisa, na hiyo ni changamoto pia kwa timu mingi sana. Bila fitness trainer inakuwa ngumu, but all in all nilikuja muda mmekuja mdogo huo, nimekuja nimejaribu kuwork na vijana, kujaribu kuangalia fitness level yao, at the same time kuja kufanya ile coordination in between the players themselves, kupata timu, huyu atacheza na huyu. Nimefanya rotation ya timu na nimefurahia kutokana na mimi friendly match zile nimecheza 3 4. Malengo yangu yalikuwa kupata ushindi. Malengo yangu ilikuwa ni kukaa na timu kuona kama inashikana, mifumo ile inaingiza kwa timu inashikana, wanaandamana nayo. So nimefurahia sana kutoka na formation zote zile nimeleta, quality ya wachezaji ambao nao, sina uoga wote, maanake naangalia mfumo huu, mfumo huu wako perfect. So mimi kusema tu kesho inshallah natarajia tu vijana wacheze vizuri.
Yanga wapinzani wenu mnaingia nao kwa tahadhari gani hapo kesho? Tunafahamu ubora wao, quality yao, lakini pia utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu wamedondosha alama.
Sio nawaogopa, tutakuja hapa kama underdogs, alafu unajua nacheza timu kubwa, unaona timu ana historia yake hapa Tanzania. So ni baadhi ya timu Yanga, Simba, hizo ni timu ambapo zina historia zao. So ukicheza na Yanga lazima uwe na plan, ni a match from the word go. Dakika za kwanza 15 naangalia anavyocheza, alafu Mostly wasipendi kuangalia mchezaji ati mchezaji gani, naangalia nani nachunga nani, hapana, naangalia mfumo mwalimu. Mwalimu yule wa Yanga nitajaribu kuangalia, nimeangalia, nimefuatilia, nimekwenda kwa YouTube, nimepata game zake nyingi, nimeangalia, nafuatilia, alafu at the same time pia nafuatilia vijana wangu mechi zote zile wamecheza 11, 12, tuna concede vipi, dakika ngapi huwa tuna concede, changamoto hiyo najaribu kuangalia na magoli yetu tunafungaje. So mwendelezo nafikiri naanza kuwakumbusha vijana kuwa dakika hizi huwa tunapotezaga ile coordinate, I mean, reflect ya timu inakosekana, unaona. So nataka kuwa wawe aware kuwa hizi ndio dakika zetu, weaker moment zetu. So nishawak nayo na najua Yanga ni timu kubwa, so tutakwenda kucheza kwa uangalifu sana na kuwa makini, maanake timu kama Yanga kufanya kosa moja utakupunish. So tupunguze makosa, na najua tukipunguza makosa mchezo unaweza kuwa kwenda upande wowote. Yeah.
Kocha, unakiri ni mchezo mgumu kwenu?
Ni mchezo mgumu lakini pia at the same time mchezo rahisi. Ukijaribu kuangalia Yanga vijana wengi, unaona vijana wengi wanapenda kucheza game kubwa hizo kama Yanga, Simba, wanapenda yani ku participate kwa mechi kama hizo. So inanipa raha, inanipa mimi kazi rahisi kama kocha kujaribu kuangalia so kila mchezaji akionyesha uwezo wako kuwa ni 100% yuko fit, nampa game na itakuwa rahisi kwangu, maana kila mchezaji katika kambini unapata kila mchezaji ataka kucheza game. Unaona? Kila mchezaji ataka kucheza game. So inanipa kazi rahisi mimi, maana ni timu kubwa na unapata kuangalia team, once when you are playing team like Yanga, Simba, huwa kuna sehemu labda wanafanya makosa hizo timu kubwa, so kwangu itanipa advantage kwangu kwa watoto wangu, alafu najaribu pia kuambia kuna sehemu ambapo ukifanya hivi anakasirika yule. So mwendelezo tu huo vijana wakiweza kufanya na kupunguza makosa, game itakuwa nzuri na mashabiki watoka uwanjani kesho wakifurahia.
Wanapenda kutumia eneo kubwa la viungo Young Africans na hasa goli nyingi zinafungwa hapo. Mikakati yako kuhakikisha kwamba wakina Pacome, Khalid Aucho, kuna wakina Sure Boy?
Nimekwambia na nimesema hapo awali kuwa siende kuangalia mchezaji, naona naangalia mfumo wa timu, mchezaji. Manake leo unaweza leo unasema Pacome, kesho hayuko, unaona utakwenda, alafu mchezaji wako pia mwenye kwa akili kuwa Pacome anakuja, eh? So inakuwa rahisi sana kujaribu kutoka kwa mchezo. So mimi yangu kuangalia mfumo wa mwalimu, na nimesema hapo awali kuwa mfumo wa mwalimu ndio mimi naangalia
Na ushawasoma.
yani bila shaka manake no, vipo manake mimi naangalia mfumo hata dakika 10 nitajua mwalimu anachezesha nini, dakika 20 najua second half inakuja anachezesha vipi, unaona. So mimi kwangu nishaangalia mfumo wake, nishaangalia anavyocheza. Mimi yangu ni kujaribu kile kitu wamefanya kwa mazoezi, tujaribu tu implement nao katika game. Kesho wakiweza kufanya kile kitu wamefanya kwa mazoezi, sina uoga wote wa kupata matokeo.
Shukrani sana.
Asante.
Tulikuwa tukizungumza na kocha huyo wa Walima Zabibu Dodoma Jiji Football Club Francis Baraza akielezea namna ambavyo amejiandaa kuelekea mchezo wao hapo kesho, na sasa hivi kikosi kinaendelea na mazoezi hapa Azam Complex Chamazi. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media.